Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Hebana, wagwani wagwani wagwani, mambo vipi watu wangu? Ni imani yangu kwamba mko poa poa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh, yani vinaenda murwa kabisa. Hii ni Mega TV Online, nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hii hapa channel yetu. Yani unachotokea kifanya ni kusubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, na kisha unagusa hiyo alama ya kengele, kisha una turn on ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata info au update zinazoendelea hapa town, hapa hapa ndo mara pake, au vipi bana? Na shout out sana kwako wewe ambaye ushajiunga nasi, yani ushakuwa familia yetu. Nikupe big shout out za kutosha kabisa, yani respect, wewe ni familia yetu, yani wewe ni damu yetu kabisa bwana. Hatimaye msanii ambaye alikuwa anasumbuana muda mrefu na wasanii wa WCB, Konde Gangs, huyu jamaa so mwingine ni King, King wa making, mfalme wa falme, mmiliki halali kabisa wa lebo ya Kings Music almaarufu kama ALIKIBA RK Forere. Bwana, huyu jamaa akaamua kuwatolea uvivu wale watu wa upande wa pili, yani wale washindani wake wa WCB. Imetokea baada ya managers wa WCB, hapa tunamzungumzia Sallam SK na pia tunamzungumzia Fela Mkubwa, lakini pia tunamzungumzia Babu Tale. Mameneja hao wameweka orodha ya wasanii ambao wao kama wao wamewakubali mwaka 2022, yani waliofanya vizuri kimtazamo wao na kiupande wao, ambapo King hakuwepo kwenye hizo orodha zao. Sasa King akamind kinoma noma. Yaweza kuwa kitu ambacho alimind King ni kwa sababu wale pale watu wana wafuasi wengi. Hapa tukimwangalia Sallam SK ana zaidi ya followers milioni 2, lakini pia ukija kwa Babu Tale pia ana followers zaidi ya milioni 2. Sasa huenda King kamind kwa sababu followers wa Babu Tale, followers wa SK wakiona wanaweza kupotezea, ni kwamba King hajafanya vizuri mwaka 2022 ikiwa pamoja na wasanii wake ambao pia hawakuwekwa katika hiyo list au orodha ya wasanii ambao wamekaa kwenye top 20. Lakini cha ajabu sasa, baada ya mameneja hao wawili wa WCB kutoa hiyo list au orodha yao, King Kiba yeye ameposti maneno fulani hivi ya vijembe na kujitapa kwamba I think mmeshajulikana, kama ni lazima mchokonolewe ndio mfaction ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia Njomba Kimburu asiwachokonoe, maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri for yours. Sisumbuki tena na nyie. Najua hata nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni kingi wenu tena, maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndio waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kuranki wasanii who are you, nitaongea jambo lenu likiisha. Haya, nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have a nice show. Mfalme Alikiba, hayo ndo maneno ambayo aliandika, maneno fulani hivi ya vijembe kuelekeza moja kwa moja kwa lebo ya upinzani wake WCB, baada ya manager kutoa wasanii kila mmoja top 20 list ambayo anaikubali moja kwa moja, ambapo kila mmoja kwenye orodha yake amemweka DiamondPlatnumz kuwa namba 1, Zuchu kuwa namba 2, kina Mbosso na wasanii wengine wa WCB kufuata na wasanii wengine wa kina Marioo kufuatia, ambapo kwenye hiyo list Alikiba yupo kabisa. Lakini kwenye hiyo list mwishoni kabisa wameweka Harmonize kwamba Harmonize ndo msanii wa mwisho, ambapo Harmonize yeye aliweza kucheka maneno fulani hivi katika Insta yake na kisha akaandika kwamba thanks Kipala, yani na ujumbe wako nimeupata vilivyo. Ila Harmonize hakuongea maneno mabaya yoyote, alijua labda akiongea anaweza pia akawachokonoa kama Alikiba alivyosema kwamba amefanya hivyo ili atengeneze njia ya hiyo show inayokuja tarehe 31 ya Diamond na Zuchu pale Serena Hotel, au vipi bana? I think itakuwa ni noma, ni noma bana. Tupate wasaa mchache wa kusoma comment kutoka kwa wadau mtandaoni, ambapo kila mmoja akatoa maoni yake, lakini wengi wamemuona kwamba Kiba kazingua kwa sababu hawakuwa wamemlenga yeye, bali kila mtu amemweka pale msanii wake ambaye anamkubali. Kwa kama hajamweka King Kiba basi ni kwamba hawamkubali, lakini Kiba akasema yeye ni king wao. Anaitwa Aso anasema Njomba Kimburu yeye apigwi, anacheza lazima atatia neno. Huyu hapa mwingine anaitwa Team Kiba, acha wachaguliwe wanyama wa porini. Sisi kama Team Kiba twajua King of Music nzima ni Alikiba. Huyu Rose anasema umepanic, relax, utulie, sindano ikuingie, uking wa kipumbavu, peleka maneno yako huko. Huyu mwingine anaitwa Lapa King anasema Mshenzi tulia. Mwingine Faisa anasema kakomaa kila kona ukipapasa jiwe. Okay, haina noma. Comment yake pia sijui kamaanisha nini, lakini kuna Modesta anasema sawa King Kiba, miaka yote unabana pua, haina noma.
Anaitwa
Comment yake pia. Huyu Mariamu anasema we fanye hivi, watolee nyimbo utaona akili zao. Hamis Chala anasema muda haupo pamoja nawe, mziki ushakushinda, cha muhimu kwa sasa wewe angalia familia yako, maana ndoa ishavunjika. Huyu mwingine anaitwa Ali M Prince anasema na yeye si atoe orodha yake, kwani yeye kinachomuuma ni nini wakati kila mmoja ametoa orodha ya wasanii anayewakubali. Abdara anasema kwamba hao mashabiki wako kimya siku hizi. Komenti yake pia. Lakini kuna Kagamba anasema huyu jamaa ni mvivu sana wa kufikiri kimawazo. Mohamed anasema uking kampa nani, tuanzie hapo kwanza. Kiliza Omar anasema mipasho mingi kama ya wasichana wa ugumu hawana hayo mambo. Jeremia anasema ukajaliwa wao watakusumbua nini, tayari umejiita king mfalme, ishashangaza Wayahudi Yesu huyo, ila we ni binadamu utaitwaje? Acha mambo hayo, endana na ya kwako. Hiyo pia ni komenti yake. Aisha anakwambia kwamba Jay Melody awe wa kwanza tu maana kaupiga mwingi mwaka huu. Eliza Mwamnyange anakwambia hivi una mpya mwaka unaisha ukaona umalize kwa taarabu. Queen anakwambia ila nyie Waswahili sana mnajuaje kama kazungumzia Wasafi hapo? Lakini Eunice anasema huyu kibakuri siyashukuru hata wanamtaja kumpa kiki sababu ana jipya zaidi ya kisilani hapo, wamemkosea wapi? Anapenda kuweka vitu rohoni, haende huko mziki ushamshinda. Jumbe anasema nimesoma ila sijaelewa walipoandika. Ina noma. Ulisa anasema nisaidieni nami nijue mjomba Kimbulu ni nani. King Kiba hawezi toa maneno ya kike kama haya, huu ni umama kabisa. Huyu anaitwa Hidi Musa. Lakini kuna Devota anasema hakuna nyimbo yako iliyowahi kuchuja, wewe ndio mfalme Bongo, au waimba matusi watahangaika sana bwana. Comment ni nyingi ni nyingi, lakini kwa sasa hivi tunaishia na hizo chache sababu ya muda pia sio rafiki. Nikukumbushe tu kwanza kwa wewe ambaye hujasubscribe, muda ndio huu hapa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kugusa hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako, na kisha unagusa alama ya kengele, una turn on ya unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata info au update zetu ambazo tunakuwa tunaziweke bana. Hii ni Mega TV Online, habari za udaku, habari zote za matukio na nini, habari zote ambazo zinakuwa kwenye headlines, hapa ndo mara pake. Usisahau pia kufollow kwenye page yetu ya Instagram na page yetu ya Facebook pia, Mega TV Online. Wagwan, nikutakie siku njema na asante sana.